Ni mchezo wa namna gani? Mlionekana kuingia katika kipindi cha kwanza mkiwa mnacheza vizuri na hamkuweza kuruhusu bao. Nini pengine hasa kilipelekea kipindi cha pili mkapoteza na mkaruhusu goli na mkapoteza mchezo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umesha salama. La pili, kwanza niwapongeze wachezaji wangu. Mpango wetu sisi ni kutokuruhusu goli la mapema. Karibia mechi zote za nyuma tulikuwa tunaruhusu goli la mapema mno. Lakini tulijaribu kuwajenga kisaikolojia na karibia wiki nzima tulikuwa tunaifanyia kazi hiyo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Na hiyo waliweza kutekeleza mpaka tunaenda kipindi cha kwanza ikawa bila bila. Tumefunga goli kipindi cha pili ni kutokana na jinsi kabla zidi kwenda walizidi kuchoka. Kwa yote kwa yote ni matokeo, lakini ilikuwa sio mpango wetu kulingana na nafasi hapo tuko nayo. Tulikuwa tunahitaji sana hizo pointi tatu, angalau tukikosa tatu basi tupate hata moja.
Na
Kocha, plani yenu pengine kwa sasa kuelekea michezo inayofuata ni ipi?
Plani yetu kwa sasa ni kila mchezo kwetu ni fainali. Lazima tushinde na lengo la KMC, malengo ya KMC lazima tusalie ligi kuu. Hiyo ndio malengo.
mlionekana kucheza mpira mzuri, lakini kitu ambacho kilionekana ni kushindwa kutengenezwa kwa nafasi. Pengine hili umeliona na linakwenda kufanywa kazi?
Tunaenda kulifanyia kazi na sio mtu tumetengeneza nafasi nyingi kwa sababu sisi tulikuwa na kabia chini, lakini lengo tukipata ni kusombea kwa counter attack na tumepata counter attack karibia zaidi ya tatu. Yote kwa yote sema mchezo umesha salama, ni wapongeze wachezaji. Matatizo yaliyotokea tunaenda kuyafanyia kazi kwa sababu tuna mechi nyingine dhidi ya Fountain. Lakini matarajio ni kwamba mechi inayokuja kuanzia sasa, kila mechi iliyopo mbele yetu sisi ni finali.
Unaiona KMC ikisalia ligi kuu?
Malengo ya KMC ni kusalia ligi kuu.
Na hilo unaliona pia.
Pengine kocha, labda wachezaji wako wanaonekana hawatoshelezi kwenye mahitaji ya michezo, au shida ni ipi kwa wewe kama ulivyoigundua?
Unaliona pia?
Wachezaji mimi wanatekeleza, wanatucheza kabisa kwenye kuja kupambana. Mmeona je mechi ilivyokuwa. Cha msingi sema ni upepo tu mbaya uliopita.
Au pengine labda hawapati maelekezo?
Yote kwa yote sema wanafuata maelekezo, ndio maana mpaka nimekuambia kwamba tumeruhusu goli kwa ajili ya kabla ilivyoenda kwenda intensity zidi kuchoka. Lakini ingekuwa otherwise mimi nawapongeza kwa sababu mpaka dakika half time kipindi cha kwanza tumeenda bila bila. Nilikuwa sema Yanga na timu wachezaji wazuri, ina bora, kuna sio tambua bora wa Yanga kwa ya wachezaji ambao wako nao, lakini tumeweza ku maintain pressure mpaka tunaenda kipindi cha kwanza ikawa bila bila.